Shirika la Global Opportuniy Youth Network GOYN wamewakutanisha baadhi ya vijana wa jiji la Tanga kutoka katika kata 27 za jiji hilo ili kufanya uchaguzi wa viongozi ambao watawakutanisha na vijana katika tukio la kimataifa ili kujadili na kuona ni kwa namna gani tatizo la ajira kwa vijana linapatiwa ufumbuzi. Akizungumza kabla ya uchaguzi huo, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii Simon Mdende amewasihi vijana hao kuwa mfano na mwangaza mzuri kwa watu wengine, yatajenga na kuwainua vijana wengine walio nje ya hapo.
Kwenye halmashauri ya jiji la Tanga tuna takwimu zinazoonyesha kwamba tuna vijana wasiopungua 120,000. Vijana 120,000. Lakini leo tuliokuja hapa ni wachache sana. Sasa ndio maana nikasema kila mtu unapokaa kwenye kikao anza kujiuliza why me? Kwa nini mimi? Sawa? Nikiangalia kwa haraka haraka naona kuna vijana ambao tayari wameshapata faida au wamenufaika kwenye miradi mbalimbali ambayo inaendeshwa na halmashauri ya jiji la Tanga chini ya ufadhili wa Botnar Foundation. Kwa hiyo niwapongeze na kuwaona hapa, lakini kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba leo hii tuliokuja hapa iwe kama ni nuru, ni mwanga kwa watu wengine ambao hawapo hapa. Kwa hiyo sisi tuliopo hapa tuhakikishe kwamba mawazo tutakayokuwa tunajenga hapa tuyajenge kwa ajili ya vijana wenzetu wa kata zote 27. Yaani usifikirie tu kwako Makorora, sijui Chumbageni, sijui Nguvumali. Wewe fikiria wenzako wote, kwa sababu lengo la mradi huu mwisho wa siku ni kwenda kutengeneza fursa kwa vijana wote wa jiji la Tanga. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hatutakuwa wachoyo wa mawazo kwamba fikirie kwako Chumbageni, baadaye anza kufikiria vijana wote. Nyinyi mmekuja kuwawakilisha vijana wengine hao ninaosema kwamba 120,000. Kwa hiyo maono mtakayoyabeba, mmebeba halmashauri ya jiji la Tanga. Mkifanya vizuri, mnatuwakilisha vizuri, mnatuhekimisha sisi kwa wafadhili, miradi mingi itakuja kwetu. Na mkifanya vibaya, bado mtatupa fedheha sisi, itaonekana kwamba tulichagua vijana ambao sio sahihi.
Kwa upande wake, mratibu wa shirika hilo Hadija Abdalla amesema lengo la mkutano huo ni kufanya uchaguzi wa viongozi ambao watawakutanisha na vijana wengine kutoka nchi mbalimbali ili kujadili changamoto za ajira kwa vijana, namna ya kuzitatua na njia sahihi ya kupata ajira itakayowasaidia na vijana wengine.
Tatizo kubwa la Tanga, tuna vijana wengi lakini hawapo kwenye ajira rasmi. Kwa hiyo lengo la mkutano wetu kuwaita hapa vijana wachague viongozi wao 10. Viongozi hao watakuwa wanawawakilisha vijana wengine wa kata 27 za Tanga katika a global event na pia katika stakeholder wa ndani na event mbalimbali za kimataifa, kukaa na vijana wengine na kuona ni jinsi gani tunaweza kutatua tatizo la ajira na pia tunaweza kuwaonesha fursa ajira vijana. Kama tunavyojua Tanga yetu kuna fursa nyingi sana za vijana katika blue economy, kwa mambo ya fisheries, katika agriculture na pia katika viwanda. Kwa hiyo tunachotaka kukusudia kuwatengenezea ajira. Kwa hiyo mlengwa mkubwa sana wa Tanga Yetu project ni kijana kuweza kuangalia fursa tofauti inapotengenezwa. Kwa mfano Forodhani Park, lengo lake ni kuwatafutia vijana ajira. Ikitengenezwa project ya Parkstep, ni vijana kuweza kupata elimu ambayo inaendana na wakati.
Aidha, afisa vijana wa halmashauri ya jiji la Tanga Fadhili Secha amesema uwepo wa shirika hilo litasaidia kuwafikia vijana wengi katika jiji la Tanga, na kwa kupitia mradi huo wa Tanga Yetu unaofadhiliwa na shirika la Botnar Foundation utawasaidia vijana wengi kuondokana na tatizo la ajira.
Na shirika la GOYN ambao ni mtandao unaojishughulisha na fursa za vijana ulimwenguni, na wametufikia katika jiji la Tanga na wanatekeleza mradi wao chini ya mradi mkuu wa Tanga Yetu, na lengo lao kubwa ni kwamba wanaunganisha vijana wetu wa jiji la Tanga na vijana wa maeneo mengine ulimwenguni katika swala zima la kuweza kutambua fursa zao na kuweza kushirikiana katika midahalo na mikutano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi kwa kigezo cha kuweza kumnyanyua kijana, lakini pia kwa maana ya kuweza kutambua fursa zao na kuweza kupambana na kuondokana na changamoto zinazowakabili vijana. Tumefanya zoezi la kuchagua wawakilishi 10 ambao watawakilisha vijana wenzao katika kata zote 27 za jiji la Tanga.
Lakini pamoja na hawa viongozi 10 wawakilishi wa vijana jiji la Tanga, kutakuwa na viongozi wengine katika ngazi za kata ambazo watakuwa wanatekeleza majukumu yao yanayoendana na huu mtandao wao kupitia majukwaa ya vijana katika ngazi za kata. Kwa hiyo kupitia hii kuunganisha kwa maana huu uongozi mkubwa pamoja na ule wa level ya kata, tunaamini kwamba tutaweza kuwafikia vijana kutoka maeneo mbalimbali kwa ukaribu zaidi na kuweza kuondokana na kupambana kwa namna ya kuweza kuondokana na changamoto zinazowakabili.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki uchaguzi huo wametoa maoni yao na matarajio yao juu ya viongozi waliowachagua.
Naitwa Ali Omari Athmani, ni moja kati ya viongozi kata Central. Tuko hapa kwa ajili ya kunufaika na mradi wa GOYN. Tuna imani tutanufaika vyema kabisa kama vijana, kwa sababu wao wapo kwa ajili yetu, na pia tumechagua viongozi ambao watatuwakilisha vyema kabisa huko mbele na kufikisha kero zetu. Sisi tuna imani na viongozi kwa sababu tumechagua viongozi thabiti sana, na kupitia mradi huu tuna imani tutapambania Tanga yetu kama vijana na kufika mahali ambapo tuna malengo napo, kwa sababu vijana tuna malengo mengi sana, lakini ni kwa muda mrefu hatujui ni wapi tutapitia wala tutatokea. Lakini kupitia mradi huu na viongozi ambao tumewachagua sisi, ambao ni viongozi wenzetu, sisi tupo, wao wapo kwa ajili ya kutuwakilisha sisi, tuna imani nao.
Kwa majina naitwa Neema I Joseph, ni mmoja wa viongozi wa jukwaa la vijana ambaye nawakilisha kata ya Kiomoni. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kupewa mafunzo na mradi wa GOYN ambayo ni mtandao wa fursa kwa vijana ulimwenguni. Wao lengo lao kubwa ni kwa ajili ya kuwawezesha vijana kuwatatua na changamoto mbalimbali zinazowakabili, hasa vijana kuzifikia fursa mbalimbali. Lakini pia tumechagua viongozi 10 ambao wamewakilisha tarafa 4 za Tanga mjini, ambao viongozi hao 10 wao watatusaidia sisi katika kufikisha changamoto zetu huku.
Winifrida Paul, Tanga Television Online.